Haya, sasa makofi na vigelegele. DJ, lete maneno, lete maneno DJ. Lete maneno, maneno Tanzania. Tunainua bendera juu, bendera zetu juu, juu, juu zaidi. Mheshimiwa Samia oye! Peperusha, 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 peperusha. Safi sana. Haya, asante, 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 tutulie, asante, asante sana, asante sana. Wanafunzi sasa tutulie, wana Dar es Salaam tutulie. Asante, naomba tutulie, naomba usikivu wenu, naomba usikivu wenu, naomba usikivu wenu sasa hivi sasa, naomba usikivu wenu, naomba usikivu wenu. Asante sana.
Samia madarakani! Samia madarakani! Samia madarakani! We namuona, Samia namuona.
Haya, asante. Naomba sasa tutulie, vijana wa Masa pale, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa ni Pugu Station. Pasipo kupoteza muda, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, aweze kusalimia na baadaye tutamkaribisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa mbunge.
Haya, Ukonga, punga bendera zenu, punga mikono, punga mikono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ukonga oye! CCM hoi! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana station ya Pugu ambayo iko jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu, nimekushukuru mara nyingi, lakini leo uko nyumbani mbele ya wapiga kura wangu. Naomba kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo la Ukonga nikushukuru tena kwa imani ulioonyesha kwangu kukusaidia kazi kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mama, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya. Hapa umepita kusalimia na muda ni mdogo, lakini uniruhusu kwa kuwa leo umefika hapa, nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ukonga kukushukuru sana. Mama, kwenye uongozi wako wa miaka mitatu umefanya kazi kubwa sana Ukonga. Hii SGR ni ya kitaifa, sina haja ya kuisemea, lakini wakati unakuja umeona mradi wa BRT mwendo kasi awamu ya tatu. Mama, Ukonga nako kuna njia sita na mabasi ya mwendo kasi. Tunakushukuru sana, bilioni 231 umetuletea. Mheshimiwa Rais, jimbo la Ukonga kero kubwa ya wananchi ni barabara. Lakini Mheshimiwa Rais, kata hii ya Pugu hapo jirani kata ya Gongo la Mboto na Ukonga ambapo mimi ndio nyumbani, ukipita mradi wa DMDP awamu ya kwanza kote kuna lami Ulongoni, Mongo la Ndege, Markaz, tuna taa za barabarani kwa jitihada ya serikali yako. Lakini tulikuomba na naomba kutumia mkutano huu kukushukuru, Umeidhinisha kilomita 72 za lami DMDP ya awamu ya pili, tunakushukuru sana. Hivi ninavyozungumza tayari mkandarasi wa barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola amepatikana. Na TARURA kwa zile vipande vipande vilivyobaki kwa kibali chako watajenga na barabara ya Pugu Majoe Viweje njia 4 kiwango cha lami. Lakini barabara za Magore, Mwanagati, Taliani, Pugu Stesheni, jimbo zima kilomita 72 kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sekta ya afya, toka umeingia madarakani zaidi ya vituo vya afya vipya 10 umejenga kwenye jimbo hili la Ukonga, kuanzia Mzinga, Kipunguni, Majoe, Zingiziwa, Mvuti, kule kata ya Msongola na sasa kata ya Buuni na Pugu Stesheni, zote unajenga vituo vya afya, tunakushukuru sana. Zaidi ya bilioni 7.9 ziko hapa zinafanya kazi. Lakini vituo hivi vya afya, Mheshimiwa Rais, zina vifaa tiba zaidi ya bilioni 4.5 vipo kwenye jimbo hili, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, sekta ya elimu, madarasa ya Uviko, pochi la mama, kishindo cha mama, hakuna mwananchi hata mmoja hapa amechangia shilingi moja, ni pesa ulizoleta wewe. Watoto wanasoma kwenye madarasa, chini yana tiles, juu yana feni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jimbo la Ukonga toka sisi wadogo tunawinda ndezi huko kwenye mapori ya Pugu Stesheni mpaka leo maji safi na salama ilikuwa ni ndoto. Wewe ulikuja pale Pugu ulituletea mradi wa bilioni 11 wa lita milioni 2 na uliahidi utakuja kuuzindua. Tunangoja nafasi yako. Lakini kipindi hiki tunachongoja, umetuletea mradi mkubwa wa shilingi bilioni 13 kule Somelo, lita milioni 2 imeshajengwa. Mradi mkubwa wa maji kule Mgeulo utapeleka maji mpaka Msongola, yote 9 10 umetuletea shilingi bilioni 36.7. Hapo Bangulo linajengwa tenki kubwa la lita milioni 9, tenki kubwa kama nusu ya uwanja wa mpira. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi hii ikiisha, mama, jimbo la Ukonga maji safi na salama, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, siwezi kumaliza kusema hapa, mambo ni mengi, umekuja kutusalimia na sitaki kukukera kwa sababu mwisho nitakuomba utege siku rasmi kuja kututembelea. Umetuletea wasaidizi wazuri wanaofanya kazi kubwa ya kukusaidia. Mkuu wetu wa mkoa na management yote ya mkoa, mkuu wa wilaya hii Edward Mpogoro kutwa yuko huko anafanya kazi za serikali. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa diwani miaka 10, nimekuwa mstahiki meya, hakuna kazi ngumu kama mapato ya halmashauri. Umetuletea hapa mkurugenzi wa jiji anaitwa Satura. Mama kijana huyu anapiga kazi. Alikuta halmashauri inakusanya shilingi bilioni 82. Wenzetu wa TAMISEMI wakaagiza waongeze asilimia 10 mpaka bilioni 89. Amekusanya shilingi bilioni 111.7 sawa na asilimia 125. Na sio kukusanya tu, na matumizi nayo anabana, pesa zinakwenda kwenye maendeleo. Hivi ninavyozungumza kuna bilioni 10 za mapato ya ndani zinakwenda kwenye barabara zetu za ndani za lami. Hivi ninavyozungumza kuna bilioni 15 kila jimbo hapa litajengewa, sio kituo cha afya, hospitali ya kisasa kabisa na vifaa vyake tiba, na pesa tayari zipo kwenye akaunti pale hospitali ya wilaya ya Kivule ambayo na wenyewe umeletea pesa nyingi. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa inafanyika, masoko yatajengwa mapya, lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umepita kusalimia, hayo yanatosha. Mimi nina maombi madogo mawili ambayo najua kwa muda utaondoka nayo na nafahamu yatafanyiwa kazi. Ombi la kwanza, mradi wa mwendokasi uliasisiwa kwenye jiji la Dar es Salaam mwaka 2004. Ulipita pale Mbagala siku moja, ukaona kabisa mradi ule haukidhi kiu ya wananchi, ukaagiza upelekwe Vikindu. Na kwa kwetu huku mradi huu ni kutoka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo kupitia Buguruni na Kariakoo moja kwa moja. Mama, Gongo la Mboto 2004 sio Gongo la Mboto ya leo. 2004 hata mradi huo wa SGR haukuwepo. Ninakuomba kwa sababu mkandarasi bado yuko site, mradi ule tulishaongea na kina Mbarawa wakiwa ujenzi, tumeongea na kina Mchengerwa wenye dati yao, ungesogea ukafika Pugu. Na kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 73 Iko barabara ya Pugu Kifuru Kinyerezi ambayo inaunganisha ring road ya kupita Kifuru, Mbezi Malamba Mawili, Mpigi Magoe mpaka kule jimbo la Kawe. Barabara hii ikijengwa kiwango cha lami na mwendokasi ukifika Pugu, basi barabara hii itasaidia wananchi wanaoshuka hapa Pugu stesheni kuweza kwenda kwenye makazi yao. Maombi yetu hayo mawili, na la mwisho, ukipata muda, najua ratiba yako ni ngumu, ututembelee jimbo la Ukonga, tunakupenda sana sana Mama Samia, tunakupenda. Na jimbo hili lina watu 921,587, litakuwa na wapiga kura zaidi ya 500,000. Tukuahidi 2025 tutakutana kwenye boksi, hakuna jimbo litazidi kura jimbo la Ukonga. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Oye, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Kabla sijamkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba viongozi wote ambao wanasafiri na Mheshimiwa Rais tuanze kupanda kwenye treni ili tuchukue nafasi zetu, tupunguze ule muda wa kupanda wakati Mheshimiwa Rais akiwa anamaliza kuwasalimia wanapugu. Mheshimiwa Rais, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kusalimia. Karibu mkuu wa mkoa.
I love you, Samia.
Pugu oye! Hebu punga mikono namna hii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na management yote na wananchi hawa, tunakukaribisha sana katika eneo hili na tunakushukuru sana. Ombeni tupige tena makofi mengi sana. Ukweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sitaki kutumia muda mwingi. Mheshimiwa Jerry Silaa ameshaongea sana. Moja ya majimbo ambayo yana watu walionyoka huwa wanasema kweli hata kama watachukiwa ni jimbo la Ukonga. Jimbo la Ukonga sifa yao moja, hawataki longolongo kwenye maendeleo. Ukishawaahidi jambo lazima lifanyike. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais, kuhusiana na barabara mwendokasi, umekwisha tuambia kama itakamilika kwa wakati tutatufukuza kazi. Mheshimiwa Rais, hatuko tayari kufukuzwa kazi. Lazima tusimamie ili wananchi wa Gongo la Mboto Pugu waweze kufurahia hiyo thamani ya barabara ambayo wao wamekushatoa pesa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais, nilipofanya ziara nilisema mimi kama mkuu wa mkoa nitashiriki kupiga chini viongozi kuanzia wenye viti, awe ni wa Chama cha Mapinduzi, awe ni wa chama chochote ambaye hafanyi kazi ya watu. Naona Mheshimiwa Rais alipokuja Mheshimiwa Jerry, watu wameanza kumpigia makofi kwa sababu tayari anapita kusikiliza kilio cha wana Dar es Salaam na kilio cha wanajimbo hili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, sijawahi kukiri mbele yako, hawa watu naoona hapa, management yake kwa ujumla ni ushirikiano mkubwa sana tunaopata kutoka ofisi yako binafsi Mheshimiwa Rais. Viongozi wengi ambao uko nao wanatuelekeza mambo mazuri. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Waziri Mchengerwa, maelekezo yake ndio yanayotufanya leo tusimame imara kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Rais, leo unazindua hii safari, sisi tunaelewa mtihani mkubwa uliopitia, na sisi tutakuombea kila la heri, na hakuna jambo lolote litakaloshindikana kwa hapa Dar es Salaam. Punga mkono namna hii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Punga mkono tena, punga mkono tena. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante sana.
Asante mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tunashuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Namleta kwenu Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM. Naomba tumpungie makofi. CCM oye! CCM oye! Pugu oye!
Wakati tunaingia kwenye eneo hili nikasikia wananchi kule wanasema mitano tena. Sasa nikawa najiuliza kwa nini hamasa hii? Alipomaliza Mheshimiwa mbunge Jerry Silaa, nimegundua kumbe kazi kubwa za serikali ya CCM chini yako ndio zinasema mama mitano tena. Wanaosema mitano tena mikono juu. Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Mama, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri unayotufanyia.
Haya, asanteni Pugu oye! Hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, leo nimepita kuwasalimia. Nazindua safari ya kwanza ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kazi kubwa imefanyika, lakini sio hiyo tu, tunaendelea kujenga reli mpaka tufike Kigoma, tuungane na nchi jirani ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri. Lakini kwa sababu stesheni kubwa ya treni hizi ya reli hii iko hapa Pugu, nikaambia lazima nisimame niwasalimie wanangu. Sasa mengi zaidi takuja kuzungumza nikija ziara. Najipanga kuja ziara katika mkoa wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikija tutazungumza zaidi. Lakini nimefurahishwa na aliyoyasema mbunge na mkuu wa mkoa alikuwa ananinong'oneza yale mambo ambayo tayari tulishafanya hapa. Nataka niwaahidi kwamba pesa yote inayokusanywa, na hapa nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii, pesa yote inayokusanywa sio hapa tu Pugu, lakini Tanzania nzima, inayoingia kwenye akaunti za serikali, kwenye hazina za serikali, hiyo pesa ni ya wananchi. Mimi sioni sababu ya kukaa nayo kule na wananchi wakawa na shida huku. Kwa hiyo ni maagizo yangu kwa waziri wa fedha na mawaziri wote, fedha zinazoingizwa kwenye sekta zao zikafanye kazi ya kuondosha kero za wananchi. Sasa hiyo ndio ahadi yangu wananchi, na tutaendelea kufanya hivyo. Tutaondosha kero ya elimu, kero ya afya, kero ya maji, umeme na kero zote zinazowakabili wananchi. Lakini kama mnavyojua, maendeleo ni safari, tunakwenda hatua moja kwenda nyingine kwenda nyingine. Lakini nadhani ninyi ni mashahidi. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, safari ya maendeleo tumekwenda nayo haraka sana. Kwa hiyo tunaposema kazi iendelee, manake kazi iendelee. La mwisho ndugu zangu ni washukuru. La mwisho ni washukuru. Mmenipa kijana mzuri sana Jerry. Mmenipa kijana mzuri sana. Nilianza naye kwenye sekta ya ardhi. Mmeona kazi kubwa aliyoifanya kwenye ardhi. Kazi ya kuendesha kliniki za kuondosha kero za ardhi Tanzania nzima. Sasa kwa kazi kubwa aliyoifanya, nimeona sasa nimkabidhi vyombo vya habari na propaganda zetu zote za Tanzania. Kwa hiyo sasa mbunge wenu yuko kwenye vyombo vya habari. Kazi hizi ni kubwa ndugu zangu. Inawezekana anakaa wiki tatu nne hajaonekana, lakini mjue yuko kazini kunisaidia kuijenga Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na kuombeni mshikeni mkono, tuendelee na kazi ya maendeleo kwenye jimbo. Pugu oye! Nawashukuru sana, asanteni sana.
Haya, naomba
Asanteni sana. Tuombeeni tufike salama Dodoma. Asante, asante, asante.
Tupeperushe sasa vibendera vyetu juu na studio. Tumwage Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele kwao. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Pugu